Mpendwa mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi ninaomba kwa upendo kabisa nikukaribisha katika kipindi hiki cha Walei Tuzungumze kupitia televisheni Tumaini. Na kabla ya yote naomba tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba tuongozwe na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu Moyo Mtakatifu wa Yesu Moyo Mtakatifu wa Yesu Enyi malaika na watakatifu wote wa Mungu, Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
utuhurumie. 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 mtuombe. Amina.
Asante. Karibu sana kaka Gordon.
Asante dada Rosi.
Na mpendwa mtazamaji, leo katika kipindi hiki cha Walei Tuzungumze, awali ya yote, kabla sijamkaribisha kaka yetu Gordon ambaye atatuendeshea kipindi chetu, ni ombe kukusalimu na kwa niaba ya mkurugenzi utume wa Walei Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam ambaye amekwenda katika majukumu mengine, anawasalimia, anawatakia mema katika kipindi hiki cha Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Nashukuru
Na wiki iliyopita tumeendelea kuhimiza namna ya kuishi kiekaristi na tuliweza kuangalia maisha ya Mtakatifu Charles de Foucauld ambaye alimpenda sana Bwana wetu Yesu Kristo wa Ekaristi, na pamoja na kwamba mwanzoni katika ujana wake alikuwa na maisha mabaya na ya anasa, lakini basi baadaye akiwa katika kiti cha kitubio alikutana na upendo wa Mungu na nguvu ya kimungu iliyomvuta akatoka katika dhambi na akamtumikia Kristo mpaka anakuja kuuawa kikatili na akatangazwa mwenye heri na baadaye mtakatifu. Na leo kipindi chetu ni kuhamasisha Moyo Mtakatifu wa Yesu na kuitegemeza Tumaini Media. Leo tunakuomba mpendwa mtazamaji, leo kazi ni kuomba. Kuomba nini? Utuunge mkono. Leo kwenye kipindi leo tunahamasisha tuichangie Tumaini Media. Ndio kazi ya leo. Ina mambo mengi atatuelekeza kaka yetu Gordon, shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa atataja tu baadhi, lakini lengo la kukusanya shilingi milioni 550 katika mwezi huu wa Juni, na lakini pia tunakusanya kutoka katika vyanzo mbalimbali maparokiani, lakini pia kwako mpendwa wa mtazamaji, yaani wewe yote unayetizama, fedha hizo zitasaidia sana kuendesha shughuli mbalimbali katika Tumaini Media. Tutataja hapa namna namba za kutuma fedha na kadhalika, na zoezi hili basi atatuongozea kaka yetu mpendwa sana kaka Gordon. Naomba nimkaribishe ajitambulishe, ila jina lake atajitambulisha yeye. Ni mwenyekiti wa Moyo Mtakatifu wa Yesu Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam na mtunza hazina wa chama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu katika taifa, lakini pia ni mwenyekiti wa SHIVYAKI, shirikisho la vyama vya kitume hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, lakini pia ni mhamasishaji mzuri wa Moyo Mtakatifu wa Yesu na Tumaini Media, lakini pia ni baba wa watoto wa watatu, wawili wa kiume, mmoja wa kike, na mke mwema kabisa, na majukumu mengine mengine tu, ni mwajiriwa huko mbalimbali huko na kadhalika na kadhalika na mengine. Najua asingesema mimi nimeolewa na Mjaluo, wa haya ni watani zetu.
Nashukuru dada Rose.
Lakini ninyi wapendwa watazamaji, sisi sote leo ni ndugu. Tumeweka sisi utani pembeni, eti kaka Gordon.
Hakuna shida. Basi Nashukuru sana dada Rose.
Karibu sana.
Kwa majina naitwa Gordon Rwenyagira. Basi na mimi napenda kukusalimia, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi dhumuni letu kubwa kwanza ni kuwashukuru watazamaji wetu ambao wanafuatilia kipindi cha TV Tumaini. Tumeona tunapiga hatua kubwa sana toka tumeanza hizi kampeni ambayo Moyo Mtakatifu wa Yesu ni mlezi wa Tumaini Media. Tumeweza kweli kufanya vitu vingi katika Tumaini Media. Tulikuwa na madeni, ilikuwa uendeshaji wa vifaa, kuimarisha vifaa, studio zetu ambazo ni mobile, hata kuboresha mambo ya wafanyakazi, mitambo, mifumo, vitu vingi vimeweza sasa kufanyika.
Ndiyo.
Kwa hiyo katika huu mwaka wa 2024 tunatafuta milioni 550. Na tunafahamu kwamba tunamshukuru sana Baba Askofu Baba Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa kuruhusu, kwa kubariki kampeni hii ambayo inaendana kabisa na mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, kwa kuruhusu kwamba kila parokia walei wote tushiriki zoezi hizi kamilifu. Kwa hiyo tukiweza kushiriki ambapo Moyo Mtakatifu wa Yesu, basi tumewaomba wanachama wa Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kuwa mabalozi wazuri, kuanzia kuzisambaza bahasha. Hizi bahasha zimepelekwa kwenye kila maparokia. Tumeomba vile vile kuwepo na usimamizi mzuri kabisa, ushirikiano kati ya kamati tendaji za parokia pamoja na wale kamati tendaji ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kwenye parokia husika. Kwa sababu mwaka jana tulipata pesa, lakini bahasha nyingi hazikurudi.
Okay.
Bahasha nyingi hazikurudi. Sasa tunataka kuwashukuru wadau ambao wameiwezesha Tumaini Media at least, au angalau tuseme kwamba waseme pesa yangu ambayo nimejitolea kwa ajili ya uinjilishaji wa Injili imefika.
Ndio.
Kwa hiyo tunaandaa huo mfumo, uko kwenye hatua nzuri Tumaini Media ambao wanaujenga kusudi kila mtu ambaye amechangia tuweze kumshukuru. Sasa kama huyu mtu amechangia bahasha ikabaki parokiani, pesa ikaja Tumaini Media, bado tutakuwa wajibu wetu hatujaufanya vizuri. Kwa hiyo naomba wale ambao wamepewa jukumu hili, wana Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwenye parokia zote, hata kama ni paroko unanisikiliza, parokiani kwako bahasha hazijafika, basi tunaomba tupate taarifa. Wana moyo, mtu yoyote anayesikiliza, anayefuatilia kipindi hiki au anayeangalia hapa tunapokuwa live, naomba kabisa kama parokiani kwako hujasikia swala la bahasha, nyosha mkono, piga kelele, tutafute, tafuta mwanamoyo, mtafute paroko, tafuta ofisi ya walei, uweze kupata bahasha, ushiriki hizi baraka.
Hakika.
Kwa hiyo hicho ndo cha kwanza. Lakini wanamoyo kama wanamoyo, kuna zoezi la ziada. Sisi tumesema bwana, kila parokia ambako wanamoyo wapo, kila mwanamoyo achangie angalau shilingi 5,000. Na nikisema 5,000 ni kiwango cha chini. Na hii ambayo kila mbatizo anachangia jamani ni kiwango cha chini tu kama elekezi. Toa sadaka inayokuuma, sadaka nzuri inayompendeza Mungu kwa ajili ya kufanikisha uinjilishaji kwenye vyombo vyetu vya habari. Hivi vyombo vya habari vinapoimarika na wengi tukaisikia sauti ya Mungu kupitia vyombo vyetu vya kanisa, tutakuwa tumeokoa kizazi. Sasa hivi watu wanasikia sauti nyingi na za ajabu. Kwa hiyo hatujui huko mbele tunakokwenda kizazi chetu kinapotelea wapi. Kwa hiyo ni vizuri basi kwanza kama wazazi, walezi wa vijana wetu, vijana waweze kuangalia TV Tumaini, kusikiliza vyombo vya kanisa vya redio. Hilo ni la msingi sana. Kwa basi mimi niende katika jinsi ya kutuma pesa. Kuna hii hatua ya tatu ambako watu wanaweza wakachangia moja kwa moja na pesa tunaipata, inafika Tumaini Media moja kwa moja tunaiona kwa kupitia M-Pesa. Kuna namba hapa imeandikwa 0748 219 999. Naomba nirudie.
Ndio.
Kupitia M-Pesa ukituma pesa kwenda 0748 219 999, basi jina linatokea Tumaini Media.
Ndio, ndio.
Na kupitia Tigo Pesa tuna namba mbili za Tigo Pesa. Moja ni 0658 444 216.
Ndio.
Hiyo ya Tigo ni 0658 444 216. Jina litatokea Tumaini Media. Na Tigo Pesa nyingine ni 0676 122 266. Nairudia tena. Namba ya Tigo 0676 122 266. Lakini kuna lipa namba Jina ni hilo hilo Tumaini Media.
Na jina ni hilo hilo Tumaini.
Lipa namba, tumefanya jitihada. Mwaka jana tulikuwa hatuna maendeleo mazuri, lakini mwaka huu kuna maendeleo makubwa. Namshukuru baba mkurugenzi wa Tumaini Media. Kwa hiyo kuna namba ya lipa namba ambayo ni 598 4111.
Sawa.
Kwa hiyo nikitaja namba ni 59 84 11 1. Au nikisema namba moja moja ni 598 4 1 1 1. Kwa hiyo ukiweza kutuma pesa kwa kutumia hiyo lipa namba, basi itakuja Tumaini Media. Lakini tuna akaunti Mkombozi. Dada Rose unaweza ukazisoma hapo akaunti za Mkombozi.
Asante kabisa. Jina ni Radio TV Tumaini na namba ni 00110500177901. Nirudie. Katika benki ya Mkombozi akaunti namba ni 00110500177901. Jina ni Radio TV Tumaini. Lakini pia kuna namba nyingine CRDB Bank, namba ni 01J1019957900. Ninaomba kurudia, CRDB Bank akaunti namba 01J1019579000. Jina ni Radio Tumaini.
Asante sana dada Rozi. Kwa hiyo tunatafuta milioni ngapi?
550.
Ni kweli jimbo kuu la Dar es Salaam tunashindwa kutafuta milioni 550?
Hatushindwi. Na tukisaidiwa na watazamaji wetu hatushindwi.
Hatushindwi. Kwa hiyo wabatizwa tuko wengi.
Ndiyo.
Mimi naomba tulikuwa na baba askofu mkuu kwenye kikao kimoja kwa ajili ya kukaa kujiandaa na tegemeza jimbo kuu la Dar es Salaam.
Ndiyo.
Kitu ambacho amejaribu kukisema, jamani, yule mjomba ambaye alikuwa anatupa msaada hayupo.
Hayupo sasa hivi.
Sasa hivi mjomba hao ni wewe mwenyewe. Kwa mtazamaji, mpenzi wa Tumaini TV, vyombo vya habari vya kanisa ni mali yetu. Sisi ndio wadau. Usije ukasema nachangia tu kusudi wapate pesa. Hiki ni chombo ambacho ni cha kwako. Wewe kama mbatizwa tumetumwa kuinjilisha.
Ndiyo.
Sote kwa ubatizo wetu tumetumwa. Unapoona neno mitume ina maana kama Yesu aliweza kwenda maeneo mbalimbali kuinjilisha. Hivi vyombo vinapokuwa hewani, tunatangaza hiza kuna misa inaendelea, kuna vipindi mbalimbali kwa ajili ya kutujenga,
matukio
mbalimbali tunashirikishwa, tunatembea pamoja kisinodi tunakuwa tumeshiriki moja kwa moja.
kabisa,
Kwa hiyo sasa hapa tusiseme kwamba naisaidia Tumaini Media. Hapana, ni wajibu wako.
Ni wajibu.
Kwa hiyo hii ni wajibu wa kila mmoja. Na dada Rozi tukiwa hapa, mimi wakati nakupa nafasi naomba mimi nijaribu kufanya hii huo muamala wa Tigo nione je inafika, na huko studio baadaye watatuambia je kuna kitu wanakiona chochote, watu wanakuja. Kwa hiyo karibu sana, uendelee.
Asante, asante sana kaka yangu Gordon. Mpendwa mtazamaji, ninaendelea kukushukuru kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki, na ninachokuomba mimi pamoja na kaka Gordon hapa studio ni kuiwezesha Tumaini Media kwa kuichangia kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Una kiasi kidogo, hicho hicho tunakipokea. Una kiasi cha kati, una kiasi kikubwa, hicho hicho. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu Tobiti alimwambia mwanae Tobia katika kitabu cha Tobiti sura ya 4 ukianza aya ya 4 kuendelea 5, anamwambia mwanae kwamba mwanangu, ukiwa na kingi mtolee Mungu kingi, na ukiwa na kidogo sana usiogope, katika kidogo hicho mtolee Mungu, madhali sadaka zinaokoa. Lakini tukilinganisha basi na kampeni hii ni kwamba kwa namna pekee tunamchangia huyu muamini ambaye labda ni mgonjwa, alitamani ashiriki adhimisho la misa ama alitamani ashiriki tukio fulani, lakini kwa sababu moja au nyingine hawezi kushiriki, lakini basi kwa sababu ya vyombo vya habari ataweza kushiriki kwa kupitia TV Tumaini, kwa kupitia Radio Tumaini, ama kwa kutumia gazeti Tumaini na vyombo na mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbe basi tutakapoiwezesha, umemwezesha yule ambaye hatoweza labda kushiriki, lakini kwa kupitia vyombo mbalimbali anapata taarifa. Lakini pia mimi na wewe mara nyingi tunapata taarifa mbalimbali kupitia vyombo hivi mbalimbali katika televisheni Tumaini, Radio Tumaini, gazeti Tumaini. Tunaweza tukapata jumbe mbalimbali, tukapata pia elimu na tukashiriki vitu vingi sana, na hata kama hivi ambavyo unashiriki kipindi hiki cha Walei Tuzungumze.
Na kwa heshima ya Moyo Mtakatifu wa Yesu mwezi Juni, basi tunaomba tuitegemeze. Kaka yetu alitaja, na mimi naomba nirudie tena. Kama unapenda kutumia namba ya M-Pesa, basi hapa tunayo namba ya M-Pesa na unaweza ukatuma kama unavyotuma tu kawaida. Ni kwamba namba ya M-Pesa ni 0748 21 99 99. Jina ni Tumaini Media. Na namba za Tigo Pesa ziko mbili. Namba mojawapo ni 0658 444 216. Jina ni Tumaini Media. Lakini pia kuna namba nyingine ya Tigo Pesa ni 0676 122 266. Kadhalika kuna namba ya wakala M-Pesa, ni lipa namba ni 5984111. Hiyo ni namba ya lipa namba. Lakini pia tunaweza tukatumia namba za akaunti kama ambavyo nimetaja. Nirudie tena, si vibaya. Namba ya benki ya Mkombozi, akaunti namba ni 0011 0500 177901, na jina ni Radio TV Tumaini, na akaunti ya CRDB Bank ni 01J 1019957900, jina ni Radio Tumaini. Malengo ni kukusanya milioni 550. Yote yanawezekana kwa uwezo wa Mungu na kwa upendo wako na utayari wako wa kushiriki. Shiriki sasa, shiriki pia kwa kiwango ambacho baadaye tutawauliza watu wa studio. Kaka yetu Gordon ameshashiriki nawe mtazamaji katika kuanza kuichangia. Usisubiri baadaye, basi ingia kwenye namba yako ya simu, ingia kwenye simu yako, anza kuchangia. Kaka Gordon.
Asante sana. Na kweli mimi nimeonyesha mfano. Nafikiri studio watasema na nimeona muamala umesoma kutoka kwangu.
Hongera sana. Hongera sana.
Wale wote ambao watajitahidi, ndio
Na hapa anasema Mwenyezi Mungu awabariki na awape afya njema, na pale mtakapokuwa mmetoa aongezee mara 100. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ni baraka pia hizi za kiaskofu, maana ndiye aliyezindua na askofu mkuu ndiye aliyeidhinisha pia hii, na askofu Baba Mcha Mungu alizindua.
Ndio alibariki.
Kwa hiyo pendwa mtazamaji ambaye unachangia, tunamwomba Mwenyezi Mungu akubariki, akuzidishie baraka tele, na pale ulipotoa kiasi hicho Mungu apajaze maradufu mara 100, kadhalika kwako Gordon.
Asante, nashukuru. Sasa niwaambie watazamaji, huu ni mwezi kwa heshima ya Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Naam. Ndio. Ndio.
Na Yesu mwenyewe alitoa ahadi 12.
Ndio.
Moja ya ahadi ni wale ambao watakayeeneza ibada ya Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Kwa hiyo Moyo Mtakatifu wa Yesu ndo imani yetu wenyewe. Unapoona Ekaristi Takatifu na Ukristo wetu, hii iliwekwa na Yesu siku ya Alhamisi Kuu.
Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu tu ya matukio mengi ya Pasaka ndio maana huwa tunakuwa na siku maalum ile ya Ekaristi, kwa ajili huwa tunatembea na Ekaristi, tunamtangaza Kristu katika ujasiri kabisa. Yaani ile ni kukiri imani yetu, tunasema jamani sisi ni Wakatoliki.
Ndio, ndio.
Kanisa Katoliki la Mitume Misionari. Sasa ahadi ipo, majina ya wale watakaoeneza ibada yataandikwa moyoni mwa Kristu na wala hayatafutwa milele.
Ndio. Milele.
Sasa unapoambiwa jina linaandikwa kwenye moyo wa Kristu na alifutwi milele, wewe unapochangia Tumaini Media umeinjilisha na umeipa heshima huu mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Milele. Kabisa. Moyo
Kwa hiyo jina lako linaandikwa milele moyoni mwa Yesu na alitafutwa.
Ndio, ndio. Milele. Futwa.
Kwa hiyo unakuwa unapata neema, hata ukikengeuka unakuwa kama wakina Sauli, wakina Paulo, akaitwa akawa imara moja kwa moja.
Kabisa.
Umejaribu kumuelezea mtakatifu ambaye ulikuwa unamsema mwanzo hakuwa vizuri, muovu kabisa, lakini unapata neema ya Mungu, unabadilika.
Charles de Foucauld alikuwa muovu kabisa. Ndio. Kabisa.
Tunachokitafuta ni nini kwani kwenye hii dunia?
Ni kupata neema ya Mungu kufika mbinguni.
Kufika mbinguni. Hakuna kingine, vingine vyote ni ubatili.
Ndio. Ni
Kwa hiyo tunaambiwa ile hazina iweke sehemu ambako hakuna mchwa wala viozi wala viharibiki.
Kabisa.
Sasa unapochangia Tumaini Media umeweka hazina yako pazuri. Kwa hiyo mimi nawakaribisha jamani, tusirudi nyuma, usiwaze mara mbili mbili.
Ndio.
Kristu mwenyewe aliwaonyesha Wafuasi wake akiwaambia yule bibi ndo ametoa zaidi. Ametoa kile alichokuwa nacho bila kutegemea kwamba kesho, alimtumainia Mungu.
Kabisa, alitoa chote.
Sasa sisi tusianze kuchungulia kwamba unaanza kuchungulia kwa mbali nitatoa kiasi gani. Jiachie kwa Kristu, kuwa na tumaini kwa Kristu, kuwa na imani kwa Kristu.
Ndio. Sasa.
Katika huu mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu tunasema ni upendo na huruma. Ukishakuwa na upendo ina maana uko tayari kutoa uhai wako kwa ajili ya kufanikisha kitu fulani.
Kwa ndio.
Wewe ukisema unampenda Kristu, na Tumaini Media ni chombo cha Kanisa Katoliki kinachosaidia malezi ya watoto wagonjwa ambao wako mahospitalini, wako majumbani, wanapata neno la Mungu.
Ndio. Ndio.
Ina maana na wewe unakuwa na ule upendo wa kusema mimi nina kiu ya kuona kwamba Injili inawafikia wengi. Sasa hiyo kiu ikusababishe usione umuhimu wa yale ya kidunia, ila uone umuhimu wa mambo ambayo ni ya ufalme wa Mungu.
Haya, kiufalme wa ndio.
Kwa hiyo nawapa moyo, nawakaribisha. Basi nikukaribishe na dada Rose kama una lingine la kusema. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Kaka Gordon. Kaka Gordon, ninathubutu kusema Mwenyezi Mungu huwa anavutwa na ile nguvu ambayo mwanadamu anaitumia kumpeleka Kristo kwa watu wengine kwa namna mbalimbali, kwa namna ya kwenda labda kumtembelea.
Ndio.
Unajua kuna siku moja nilikuwa kanisani. Sasa wakati tunafanya, yaani tunaongea vitu tumemaliza, baadaye tunauliza maswali, wanauliza maswali, wewe unajifunza nini kanisani? Yaani kwa nani unajifunza nini?
Ndio.
Tulishangaa baadhi ya vijana wanasema mimi mzee fulani huwa namuiga anavyofanya 1 2 3. Mimi mama fulani namuiga.
Ndio.
He, tukashangaa kweli. Tukamwambia lakini inakuwaje? Sasa tulifurahi sana mmoja alivyosema kwamba mimi nilikuwa naangalia misha inarushwa, huwezi amini wakati wa sadaka nikamwona fulani, nikafurahi, nikawa namwangalia pale pale jinsi ambavyo anatembea. Kwa hiyo kumbe jinsi unavyoishi unamuinjilisha mwingine.
Ni kioo.
Na vyombo vya habari vinatumika pia kuwainjilisha wengine kwa kutizama. Mwingine yuko tu nyumbani amekaa, lakini anaweza akaangalia kitu fulani kwenye television ama akasikiliza kwenye redio na akabadilika na akamgeukia kabisa Kristo. Kumbe kuichangia Tumaini Media, labda vipindi vimefundishwa, mmoja akasikia, hivi kumbe kufanya hili jambo nitakwenda mimi motoni. Kuanzia leo nakata shauri, nitasimama thabiti, nitaungama, sitafanya tena dhambi.
Ndio.
Wewe uliyechangia hiki chombo cha habari kikarusha hii habari, kwa kweli haupo mbali na ufalme wa Mungu.
Ndio.
Kristo anasema hivi katika Injili Mathayo, Yohana sura ya 17, wakati ile yote ile wakati anatuombea kwa Mungu, anasema siwaombei hao tu, bali na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno ambalo wao watawapelekea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, utakapochangia neno lako ndio, yani uchangiaji wako ndio utakaopeleka imani kwa wengine, na Kristo ameshakuombea tayari. Yani hata sio kwamba atakuombea baadaye, alituombea katika, wewe ukipata muda isome Injili Yohana sura ya 17 yote, na anatuambia kwamba Baba, siwaombei hao tu, bali nawaombea na wale watakaoniamini kwa neno ambalo wao watalipeleka. Kwa hiyo tupeleke neno la Mungu, tumpeleke Kristo, tumpeleke Mungu kwa watu mbalimbali.
Kuna wengi dada Rose huwa wanaogopa, yani wana hofu na haya maisha kwamba mimi sasa nikitoa nitapata nini?
Ndiyo kaka. Ndiyo.
Unajua wanawaza kanisa Katoliki labda ni lile la ahadi kwamba ukitoa basi unapata mahela mengi.
Sio.
Kumbe kuna amani ya moyo, amani ya kuwa na Kristu. Tukimwangalia mtakatifu ambaye ulikuwa unamuelezea, alipita mateso, lakini unapokuwa na Kristu ndani yako
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
unatembea katika hii dunia ukiwa na amani na mwisho mkamilifu.
Ni kweli
Kwa hiyo hicho ndo ambacho tunakitafuta. Unaweza ukawa na pesa nyingi, una amani, una hofu, una furaha, ndoa haijasimama, familia hakuna maelewano ya baba na watoto, kwa sababu sio nyumba ya sala, sio ambayo mnamtumainia Mungu.
Una amani, una furaha, una afya pia labda.
Lakini unapokuja kujitoa kwenye uinjilishaji, kwa mfano kuchangia Tumaini Media, unajikuta unapata baraka na neema, familia mnasikilizana.
Ndiyo. Ndiyo.
Wewe kwenye ndoa yako watoto watakusikiliza, hata mkiwaambia kuna ratiba ya kusali pamoja jioni watatii, lakini wataweza kujitoa kwenye yale ambayo ni ya Mungu, yatawaepusha Na mengi mengine.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi naomba niwatoe hofu.
Ndio.
Hofu ndo huwa inatuangamiza. Tunawaza utajiri, unahisi nani anayejua kesho yake?
Hakuna.
We unawaza kwamba sipeleki hela kanisani kwa sababu labda nataka ninunue gari fulani. Wewe sijua hilo gari linaweza likatumbukia mtoni, likapata shoti ya umeme, likapotea ghafla. Kwa hiyo bila Mungu ubinadamu wetu ni ubatili. Kwa hiyo hicho najaribu kuwakumbusha, sio kwamba nawatisha, tutembee, ndio ukweli wa wenyewe.
Lakini
Sio kwamba ukiwa na Kristo hautaugua, hapana. Utaugua ukiwa kwenye imani na bila kuteteleka. Utawaza kwenda kukanyaga mafuta wala utawaza kwenda kupiga ramli kwamba ni nani amesababisha nifanye hivi. Kwa mimi nawakaribisha na wanamoyo, nawaomba sana tuwe mabalozi.
Ndio.
Kama wale ambao Moyo Mtakatifu wa Yesu, vyama vingine vyote vya kitume Jimbo Kuu la Dar es Salaam tumewashirikisha kwenye hii kampeni ya Tumaini Media na mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Ndio.
Na nimejaribu kuwatumia Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwenye lile grupu letu la wanamoyo wote. Kwa wale ambao mnafuatilia kipindi, namba zipo kwenye lile grupu la Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Naombeni mfuatilie, muangalie jinsi ya kuchangia, mshirikishe mwenzako, washirikishe wenzako kwenye jumuiya, kwenye parokia yako, na isiwe tu kwa wanamoyo, ni familia nzima na ni jamii nzima. Kwa hiyo naomba na wale wengine wa vyama vya kitume vyote Jimbo Kuu la Dar es Salaam tushirikiane pamoja, huwa tunatembea pamoja, na ndio tulichoaswa na mkurugenzi wetu wa utume wa walei Father Vitalis Kasembo. Amesema jamani, likiwa jambo ni la Tumaini Media ni la kwetu wote.
Na leo kasema niwaone Tumaini Media wote mkarushe kipindi.
Ikiwa ni swala Rosari Ai wakati wanazindua kitabu, anategemea wote tuwepo, na ndio Askofu Baba Msomba alivyosisitiza hivyo. Basi na mkurugenzi wetu utume wa walei huwa anatukumbusha hilo swala.
Na alilitoa kwa Baba Askofu Mkuu mwaka, nafikiri mwaka juzi, alisema tuwe na umiliki wa pamoja. Nakumbuka zile t-shirt tukaandika mimi ni Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Akasema sio kwamba na ujisifie mimi ni jimbo kuu, manake mimi ndo jimbo. Yaani unaposema Jimbo Kuu la Dar es Salaam na mimi ni mmoja wao. Kwa hiyo niliwajibikie, niliombee, niwe shahidi mwema wa hili wa mimi kama mwanajimbo. Kwa hiyo tukumbuke sisi sote ni wanajimbo na jimbo litaendelezwa na wanajimbo. Tumaini Media ni ya wanajimbo na majimbo yote, na walei kwa namna ya pekee leo tumehimizwa kuhamasisha kipindi hiki. Kwa hiyo labda Kaka Gordon twende mapumziko kwa dakika chache, halafu baadaye tuje tuwapitishe mpendwa mtazamaji katika hizi gharama, yani hizi milioni 550 tunategemea ziingie kugharamia mambo yepi?
Ndio. Sawa kabisa. Nashukuru sana.
Mpendwa mtazamaji, naitwa Rose Gerard, natokea Parokia Mtakatifu Clara Asizi Mongola Ndege. Nipo na kaka yangu Gordon Rwenyagira. Basi tunakwenda mapumziko, usiondoke karibu na skrini yako, tutarudi hivi punde. Asante. Mpendwa mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na tunakushukuru sana, tumeendelea kuwa pamoja katika kipindi chetu hiki cha Walei Tuzungumze. Studio naitwa Rose Gerard, niko na kaka yetu Gordon Rwenyagira, na kipindi hewani ni Walei Tuzungumze, na leo tunahamasisha kuitegemeza Tumaini Media na moyo Mtakatifu wa Yesu. Kwa hiyo kuna namba zinapita chini ya skrini hapo, ni za M-Pesa na Tigo Pesa na namba za benki kwa ajili ya kuchangia, lakini pia tunaendelea kupokea hapa kuna kusoma baadhi ya miamala yaliyotufikia, na tutasoma walau miamala michache kabla tujamkaribisha Kagodoni kutukumbusha mchango huu wa shilingi milioni 550.
Ndio.
Walau ni pamoja na mambo mbalimbali ni nini kinaenda kugharamia. Hapa tumepokea shilingi 2,000 kutoka kwa Sifuni Justin, tunakushukuru sana, Mungu akubariki. Tumepokea shilingi 1,000 kutoka kwa Rosemary Ernest, Mungu akubariki sana. Tumepokea shilingi 100,000 kutoka kwa Gordon Rwenyagira. Kaka Gordon, Mungu akubariki sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Tumepokea shilingi 1,000 kutoka kwa Hidaya Msema Kweli, Mungu akubariki sana. Na tunaendelea hapo kwako, labda kuna ndio
Mimi kwangu nimepokea shilingi 1,000 kutoka kwa Esther Paulo Mtalasi.
Oh,
Mungu akubariki sana dada Esther.
Amina.
Na kingine ambacho nimepokea kuna shilingi 10,000 kutoka kwa Lenga Mtenda Nyanda.
Oh. Asante sana, Mungu ambariki.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana dada Esther, dada Lenga na vile vile wale wote ambao tumeweza kushiriki.
Ndio.
Na napenda niwakumbushe 100,000 ipo, nafikiri kuna nyingine ambazo zimeendelea kuja.
Ndio.
Kuna Gerard Com shilingi 2,000.
Okay.
Hii imepokelewa. Kwa hiyo tunamshukuru sana, lakini mwingine ambaye tumepokea ni shilingi 1,000 kutoka kwa Felix Kimbi.
Okay.
Felix Kimbi tunakushukuru sana kwa shilingi 1,000. Mungu akubariki sana.
Na hapa tumepokea shilingi 5,000 kutoka kwa Hilda Rafaeli Mokoki. Huyu ni katibu msaidizi wa WATA jimbo la Dar es Salaam.
Hongera sana dada Hilda, ubarikiwe sana.
Amina.
Na naona zinazidi kuja. Rosi Tarimo nimepokea shilingi 1,000. Barikiwe sana dada Rosi Tarimo.
Amina. Na hapa Tumepokea shilingi 5,000 kutoka kwa Silvani Hilary Mlingi.
mzidi kupata baraka tele.
Mungu akubariki sana Silvani.
Nashukuru sana, Mungu ambariki sana. Basi dada Rosi, wakati unaendelea kuzisoma, mimi naomba kwanza niwakumbushe kuna watu hapo kwenye TV chini namba zinapita.
Huyu mwingine bwana. Tumepokea shilingi 10,000 kutoka kwa Yohana Gervas Kisimba. Sasa hivi hapo.
Mungu ambariki sana, Mungu ambariki.
Amina, amina.
Hizi ndio kuweka hazina mbinguni, lakini kama mbatizwa unashiriki wajibu wako wa kuinjilisha. Lakini tunaongezea neno la baba yetu Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Ndio.
Umiliki wa pamoja.
Pamoja.
Hili ni la kwetu, usisubiri mwingine akufanyie.
Ndio.
Na wale wenzangu ambao ni wanachama wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Jamani, tumepewa tuvilee vyombo vya habari vya kanisa.
Ndio.
Nimewatumia kwenye grupu la WhatsApp la Jimbo Kuu la Dar es Salaam, grupu la halmashauri na grupu yote ya wanachama.
Ndio.
Naomba tuchangie. Ukiangalia hapo kwenye TV namba zinapita chini, lakini naomba vile vile niwapitishe.
Ndio.
Kupitia M-Pesa. Kupitia M-Pesa unatuma kwa namba 0748 219 999.
Ndio.
Na kupitia Tigo Pesa ni 0676 122 266. Na namba nyingine ya Tigo ni 0658 444 216. Naona pesa zinaingia.
I say,
Pesa zinaingia. Naomba nimsome Pastoni Chengula shilingi 5,000. Ubarikiwe sana.
Na hapa Joseph Simon shilingi 1,000. Mungu ambariki sana.
Raymond Mbawi shilingi 5,000. Ubarikiwe sana.
Sana. Kwa kweli wanajitahidi.
Naomba niwakaribishe sana. Naomba niwakaribishe sana, na muda bado tunao.
Ndio.
Na tunapenda kwamba ukichangia kwenye bahasha na bado utachangia kwenye ule mchango kama we ni mwanamoyo, vyama vya kitume, lakini na kuchangia moja kwa moja iwe ni desturi yetu. Wewe umepata kanafasi, Changia, weka hazina, upate baraka zaidi, lakini uwe na amani ya moyo.
Ndio.
Mungu aweze kuimarisha na kupa baraka kwako na kwenye vizazi vyako.
Amina. Ehe, majukumu tulisema.
Majukumu sasa, watu wanapenda kujua kwamba kwa nini tunakusanya pesa.
Ndio, hela hizo tunategemea Ndio.
Unajua hivi vyombo vya kanisa havifanyi biashara, Dada Rose.
Ndio. Ndio kaka.
Wengi huwa wanauliza tunachangia mpaka lini? Tunachangia mpaka lini jamani? Kwani dunia imeisha? Uinjilishaji umeisha?
Haujaisha.
Haujaisha. Sasa unajua hizi biashara sio rahisi kuruhusu kila matangazo.
Ndio.
Unaweza kukuta huko katikati ya misa mtu anataka pale ndo ustopishe misa, utangaze kwamba jamani, sasa kinywaji hiki ndio bomba.
Ndio.
Sasa katikati ya misa, huwa misa ikianza huwezi ukaisimamisha.
Ndio, ndio.
Tunaonaga hizi misa zetu saa nyingine kipindi kinaenda masaa 3. Kuna kipindi kinaanza mtu atakwambia sasa anastopisha pale, anakwambia usivute, unatakiwa uvute sigara. Umeelewa eh? Sasa kuna vitu ambavyo tunasema kwenye mambo ya kanisa kunahitaji utulivu, na kunahitaji nidhamu ya juu, na kusudi lile neno la uinjilishaji liweze kuwafikia watu vizuri.
Ndio kaka.
Kwa hiyo tunahitaji sisi wenyewe wabatizwa, waamini na wote wenye mapenzi mema tumiliki kwa pamoja hivi vyombo ili kuboresha na kufanikisha gharama za uendeshaji.
Ndio, ndio. Ndio. Amina.
Majimbo mengine tumeshaanza kwenda Dodoma na TV inasikika Tanzania nzima kupitia kifurushi cha Azam.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini ukiangalia upande wa redio Tumaini Media na yenyewe inaanza kwenda kwenye majimbo mbalimbali.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hizi gharama kwa pamoja ukiangalia TV Tumaini pamoja na redio Tumaini, tunahitaji hela nyingi kwa ajili ya kuwa na mobile studio.
Ndio.
Mobile studio ni zile gari ambayo inakuwa iko full na vifaa vyote, kwamba ikifika sehemu husika ile gari inakuwa na vifaa vyote, mnarusha misa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inaenda live kabisa, hata kama ni kwenye live kabisa inakuwa na vifaa vyake. Kwa sasa ni gharama, sio rahisi. Lakini vile vile miundombinu ya hapa tumeboresha hii studio, tunazidi kuboresha, tunajaribu kuboresha mazingira ya kazi, vifaa vya utendaji kazi, lakini na rasilimali watu Tunataka jamani tuboreshe angalau walipwe kitu ambacho kinaendana na kazi zao.
Watu kabisa. Ndio.
Kuwe na wakatiwe insurance za afya, mtu akiugua aweze kutibiwa. Huyu mtu anafanya kazi muda wote kwa ajili ya kuhakikisha injili na kufikia. Kwa sasa ni lazima tuweke mazingira kuhakikisha hawa watu wanalipwa vizuri, lakini kama ni huduma ya afya wanapata, na vile vitu ambavyo ni muhimu waweze kupata, wafanye kazi kwa amani kabisa.
Asante.
Lakini kitu kingine, kuna gharama ambazo zinalipwa katika wanaita TCRA, mamlaka ya mawasiliano.
Ndio. Mawasiliano, ndio.
Mambo ya leseni. Kwa hiyo hizi leseni ni gharama. Leseni ni gharama. Kwa hiyo vyote hivi vinasaidia hizo gharama. Kuendesha chombo cha habari sio rahisi kama watu ambavyo wanafikiria.
Sio rahisi. Ndio, ndio.
Kwa hiyo Dada Rose, hiyo ndio mazumuni ya matumizi ya pesa.
Ndio kaka. Pesa hiyo.
Ndio.
Tumepokea shilingi 1000 kutoka kwa Eliza Fortunatus. Tunakushukuru, Mungu akubariki. Usichoke kuitegemeza Tumaini Media, usipige simu kupitia hizo namba, bali ni za kupokelea fedha kwa ajili ya kuitegemeza Tumaini Media, mpendwa mtazamaji.
Na mimi huku Dada Rose nimepokea shilingi 5000 kutoka kwa Francis Mkude.
Ndio, kaka. Aha, tunamshukuru Mungu akubariki
Hongera sana, ubarikiwe. Nimepokea shilingi 2000 kutoka kwa Blandina John.
Ndio. Amina. Mungu ambariki sana.
Kaniki. Na vile vile nimepokea shilingi 5000 kutoka kwa Sabina Manyaswa.
Ndio. Mungu akubariki Sabina.
Nimepokea vile vile shilingi 1200 kutoka kwa Busenene.
Amina, Mungu ambariki.
Nimepokea vile vile shilingi 50,000 kutoka kwa Flora Nyakali. Ubarikiwe sana dada Flora.
Amina, amina. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kuendelea kutu.
Ndio. Basi hapa dada Rose, kuna hii lipa namba ambayo napenda vile vile niwakumbushe.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
598 4111. Ehe, kwa hiyo hii lipa namba ukilipa hela inakuja moja kwa moja Tumaini Media.
Ndio. Oh, ni kweli.
Na vile vile naomba niwakumbushe kwamba huu mwezi wa Tumaini Media tujitahidi sana kutoa majitoleo yetu.
Ndio. Ndio,
iwe alama na iwe kumbukumbu ambayo inampendeza Mungu.
Ufalme wa Mungu unapatiwa au wale ambao wanafanya kwa jitihada.
Ndio, ndio.
Hakuna rahisi rahisi jamani.
Ni kweli, ni kweli.
Mama Bikira Maria alikuwa mnyenyekevu, akakubali kuwa mama wa Mungu, akashiriki safari ya ukombozi pamoja na Bwana wetu Yesu Kristu, akiwa yeye ni hekalu lake la kwanza, akiwa amemuhifadhi tumboni. Na katika safari zote hii tunasali rozari ya mateso ya Mama Bikira Maria.
Ndio.
Na huyu ni mama wa Mungu. Akiwa tu amepewa taarifa, akapata taarifa kwamba shangazi yake Elizabeth ni mjamzito.
Ndio.
Alikwenda kwa haraka. Na ni kilomita nyingi sana kwa wale ambao wanatuelezea ule umbali, milima na mabonde, lakini ni kilomita nyingi sana. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani jitihada. Mama huyu amepitia mengi lakini hajawahi kujivuna.
Hajawahi.
Kristu mwenyewe ambaye amekubali kumtii baba yake kwa upendo, sio kwamba sisi tulimpenda Mungu bali Mungu ametupenda.
Yeye alitupenda sisi, ndio.
Akakubali mwanae haje kwetu. Kristu amebeba mateso mengi.
Ndio, ndio.
Amejaribiwa tena na shetani anatumia maandiko.
Ndio.
Tumeelewana eh? Ilifika sehemu unamuona anatoka jasho la damu, anasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Kiniepuke. Ndio.
Lakini ameyabeba. Hakuna sadaka kubwa kama ambayo Kristu ameifanya kwa ukombozi wetu. Sisi tunamrudishia nini? Shukrani Mungu. Tuwe watu wa shukrani.
Ndio, ndio. Kabisa.
Unajua, niseme dada Rozi, tumezoea tunakaa kila siku tunaomba, tunamlilia Mungu, lakini tunasahau kushukuru.
Ndio. Tunasahau kabisa.
Tunasahau kushukuru. Mungu ametubariki mengi sana.
Ndio.
Wewe umeamka asubuhi, hujasikia simu kutoka kwa wazazi, una watoto labda wako shule na wanakaa boarding, hujasikia simu, ndugu na jamaa kanisani, hujaambiwa kuna hiki.
Ndio.
Je, umepiga goti kumshukuru Mungu kwamba hii siku tumeianza salama, sijaambiwa chochote, sijaamka kuanza kukimbizana kwenda labda hospitali.
Kumshukuru Mungu Ndio.
Unaona eh? Sasa hili ni la kumshukuru Mungu Sasa kumshukuru Mungu tunamshukuru vipi?
sana kaka.
Ni katika kufanikisha yale ambayo ni ya Mungu.
Ni ya kimungu kabisa kaka.
Kwa hiyo karibu sana dada Rozi.
Asante mpendwa wa mtazamaji, kaka anaendelea kutuhamasisha tuendelee kuchangia. Tutashukuru sana ukiendelea kuunga mkono zoezi hili la kuitegemeza Tumaini Media. Tutaonyesha hapa vikombe, lakini pia kuna kalamu, alafu kuna vitenge vimeingia. Mimi napandisha hapo nimeona kuna vitenge. Kwa hiyo tutakuwa pia na vitenge vya Tumaini Media, ni vizuri.
Hivi vikombe ni shilingi 15,000
tu, bei ya chini.
Unaona upande mmoja imeandikwa Tegemeza Tumaini Media.
Tegemeza Tumaini Media. Asante kwa kuchangia.
Na upande mwingine ni Moyo Mtakatifu wa Yesu. Hivi ukiwa unakunywa chai dada Rozi au maziwa na hiki kikombe, unaweza kumtukana mwenzako kweli?
Ndio.
Au unaweza ukawa na hasira na mke wako au na mme wako.
Yaani una kikombe cha moyo alafu ukasema hujaweka sukari kwenye hii chai.
Alafu Yaani inabidi na wewe utafute unyenyekevu.
Mwisho utasema Moyo Mtakatifu wa Yesu ufalme wako ufike.
Ufike. Kwa hiyo hivi vikombe kwanza labda niseme tu kwamba hivi vikombe mimi moja hivi naondoka navyo.
Vyote vitatu.
Vyote vitatu.
Jamani studio kwa tunaomba vikombe hapa.
Yaani vikombe hivi mimi naondoka navyo. Naachaje? Kwa sababu hiki hapa nikiona mwenzangu ana hasira, yani wewe unampelekea maji ya kunywa au chai au maziwa kwenye hiki kikombe, yani umpelekee hiki kingine. Yani unaenda na hiki afu picha hii unaitanguliza mbele.
Sasa
jamani, unajua hivi vitu visakramenti, maana ya visakramenti sio kwamba tunaviabudu hivi visakramenti, ila ni alama ambazo zinatukumbusha uwepo wa Mungu na sisi kuturudisha kwenye ile hali.
Kikombe kizuri sana kaka.
Ni kizuri. Yani
Sasa mimi naombeni chekundu jamani, mtakaoleta.
Sasa hapa
sasa chekundu leo naenda kuna mtu anapenda ile rangi katika ile jambo lenu lile. Leo naenda kumwambia Bwana, nimekuletea wekundu, maana yake Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kwa hiyo asubuhi kesho naandaa chai haraka haraka mapema namwekea huko. Asiwe lakini anaangalia ile timu. Simaanishi ile timu, namaanisha Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Dada Rose, niambie hii peni shilingi ngapi ya Moyo Mtakatifu wa Yesu? Naanzaje kuiacha?
Bei ndogo mpaka naogopa kusema.
Hebu sema.
Mimi jana nimechukua 10. Shilingi 2000 tu.
2000 tu.
Nimechukua 10 nikafika na tulikuwa tuna kikao cha kina mama. Nikawaambia, "Mmeona peni?" Moja akaiangalia. Tunafanyaje? Tukaambia tunaifungua kwa kubonyeza hapa, sio hapa katikati, ni hapa. Shilingi ngapi? Nikaambia 5,000. Unajua waliniambia haina shida tunakupa. Wakachukua peni 10 kwa 5,000. Sasa lakini hapa zinauzwa 2000 hapa studio.
La hapa Tumaini Media ni nzuri, ni nzuri.
Hivi sakramenti.
Alafu inaandika vizuri. Jana nimeandikia vitu vyangu vyote vya kufundishia weekend.
Na mimi leo nitaondoka na 10.
Inaandika vizuri. Safi, 10 na mimi leo nitaondoka na 20, lakini na kikombe chekundu na hiki.
Sawa.
Mimi hiki rangi ya mama Bikira Maria.
Sawa, mimi nitachukua rangi hii hapa ya kijani ndani, nje moyo. Nafikiri unaelewa kwa sababu gani.
Wewe unachukua vitatu. Kwa hiyo nahisi unachukua hivi, mimi wataniletea viwili.
Vitatu. Watakuletea vya kwako. Kwa hiyo naomba hivi wanavipataje sasa wakitaka kuja kuvichukua vikombe?
Mpendwa mtazamaji, na wewe
Wanakuja hapa au wanafika hapa Tumaini Media?
Namba tu. Kuna walioko mikoani kama wakipenda, kuna namba ya kutuma maoni huwa inapita pia katika screen.
Ndio. Ndio.
Unasema tu uko wapi. Kila kitu siku hizi kinawezekana.
Ndio.
Dunia imekuwa kama kijiji.
Basi naomba niseme kuna pesa imepokelewa kutoka kwa Sofia Maneno. Hongera sana, shilingi 1000. Mungu akubariki Sofia Maneno.
Amina. Na hapa pia tumepokea shilingi 3000 kutoka kwa Sebastiani Bernard Mvomera. Mungu akubariki sana.
Basi niwakumbushe M-Pesa, jinsi ya kuchangia Tumaini Media.
Ndio.
0748 219 999.
Ndio. Amina.
Kupitia Tigo Pesa 0676 122 266.
Ndio. Sawa.
Na kupitia Tigo Pesa namba nyingine 0658 444 216.
Ndio. Sawa.
Lipa namba ni 59 84 11 1.
Ndio. Safi.
Milioni 550.
Tunashukuru. Kaka, hapa tumepokea shilingi 1000 kutoka kwa Bahati Joseph Mzumbi. Mungu akubariki sana.
Mungu ambariki sana Bahati, ushangae kabisa.
Kadhalika tumepokea shilingi 2000 kutoka kwa Emmanuel Safari Dadi.
Mungu ambariki sana.
Tunakushukuru sana. Kadhalika hapa tumepokea shilingi 1000 kutoka kwa Beatrice Sulpis.
Mungu ambariki sana Beatrice.
Mungu akubariki sana.
Hongera sana Beatrice.
Amina. Mambo yanaenda vizuri. Tunamshukuru Mungu, tunakushukuru mpendwa wa mtazamaji kwa ushirikiano mzuri. Tuendelee kabisa. Endelea kuichangia Tumaini Media, endelea kuiwezesha kwa michango mbalimbali. Lakini kuna vitenge, kitenge kidogo tu leo tungekuja nacho bwana. Kila kitenge tutakupa bei. Kaka Gordon ni kizuri.
Wasipange kukosa.
Yaani tunawaza Jumatano ijayo sijui tutafanyaje tuje hapa studio na kile kitenge.
Tutakuwa nacho, tutakuwa tumekitandaza kabisa wakione kile kitenge dada Rozi. Kwa sababu mimi ni moyo mtakatifu wa Yesu.
Ndio.
Nakukaribisha na wewe, napenda sana uwe mwana moyo mtakatifu wa Yesu. Najua kila mbatizwa ni mwana moyo.
Ni mwana moyo.
Kwa hiyo usijisikie vibaya dada Rozi kuvaa beji. Najua utaivaa.
Hapana, nimeshaanza kuingia.
Kile kitenge Umeshaanza.
Unajua hapa nina mbili, nina moyo na Arimatea.
Hakuna shida.
Kwa hiyo nitaingia mimi ni mlejio.
Ndio.
Lakini sasa naingia moyo na Arimatea.
Hakuna shida yoyote. Kwa hiyo kile kitenge kina moyo mtakatifu wa Yesu pamoja na nembo ya Tumaini Media. Kwa hiyo unapokuwa umekivaa kile kitenge, tayari kinakupa mazingira ya kukaa kwenye utakatifu.
ndio, Ndio.
Sababu huwezi kuanza kuvaa kitenge alafu unamtolea mtu maneno machafu.
Sio rahisi.
Sio rahisi.
Au unakunywa chai hapa alafu unaongea ongea tu vibaya.
Sio rahisi.
Alafu hii picha ni nzuri sana kaka Gordon.
Nimeipenda sana.
kwa kweli Aliye print tumpe maua yake.
Mimi nawashukuru uongozi wa Tumaini Media, baba mkurugenzi.
Kaka Gordon, naomba peni make utaondoka.
Hii peni usiwe na wasiwasi. Nanunua za kwangu 10 leo.
Yaani mpendwa mtazamaji, hii peni ni nzuri sana. Mimi jana nimeiandikia, alafu kile kikao tulikuwa watu kama hatukuwa wengi, tulikuwa 6.
Ndio.
Lakini tukajikuta wote tuna hii peni. Sasa mmoja akawa anasema tunakunywa nini? Mmoja akatania kinywaji chetu kiendane na hii peni.
Asante sana.
Maana hii peni hapa kaka Gordon ina picha ya moyo mtakatifu wa Yesu, alafu imeandikwa Tumaini Media. Red and white.
Maula Cholobi. Maula Cholobi.
Ndio.
Shilingi 1000. Ubarikiwe sana.
Amina, abarikiwe kabisa.
Nimepokea shilingi 1000 kutoka kwa Maula Cholobi.
2000 kutoka kwa Elizabeth Ndalahwa Sahani. Mungu ambariki
Mungu ambariki sana. Tuendelee kuja, tusichoke. Namba zinapita kwenye hiyo screen hapo ya TV yako.
Umepokea shilingi 5000 kutoka kwa Nora Everest Mwidunda. Jamani, jamani, hakuna raha kama hii kusoma muamala. Yaani mnatusababisha tukae hapa. Simuona muda umekwenda kwenda, lakini tunaongeza.
Hebu tuendelee kabla tujamaliza.
Watu wanakuja na hii ni furaha ya uinjilishaji Ukiwa na Kristu unakuwa na amani, unakuwa na utulivu.
Kabisa. Na utulivu, Amani, furaha.
Stress inakuwa ikusumbui kwa sababu hakuna ambacho kitakuwa ni cha ajabu kwako, utayapokea yote kwa imani, utayaweka moyoni.
Ndio. Na namba, Kaka Gordon, mpendwa mtazamaji, namba zinapita hapo chini kwenye skrini, Tigo Pesa, M-Pesa na lipa namba. Tuma tukusome, tuma tukusome, tukusome kwamba umetutumia, lakini tukusome tukurushe hewani.
Ndio. Asante sana.
Amina. Kaka Gordon, mimi ninamshukuru sana Mungu kwamba wasikilizaji wanatunga mkono. Kuna hii shilingi 1000 kwa Rose Tarimo. Umemsoma Rose Tarimo?
Ndio, Rose Tarimo nimemsoma.
Aha.
Ndio.
Watu wanatunga mkono kwa kweli.
Tena na wasiwasi, nafikiri huyu Rose Tarimo ni Wasegelea, ni mwanamoyo.
Okay.
Kwa hiyo usisikie wivu sana.
Na huyu Lenga 10,000 kutoka kwa Lenga Nteminyanda.
Lenga huyo Huyo nimemsoma.
Aha.
Wote hao nimewasoma.
Kama nimetamani kurudia wala.
Nimetamani kuwarudia. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana.
Mimi hapa nina moja. Ngoja nimwangalie si kasemaje hapa.
Ndio.
Ehe, umepokea shilingi 5,000 kutoka kwa Mary Kairuki.
Asante sana Mary.
Kairuki si ndio wenye hospitali?
Mary Kagaruki au Mary Kairuki?
Aha. Sio Kairuki, Kariuki.
Kariuki. Vile vile
Na Mary, Mungu akubariki na ushangae sana kwa mabarikio makubwa.
Happiness Mtagaiwa shilingi 1,000. Ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Vile vile nimepokea shilingi 500 kutoka kwa Simeo Luganga.
Amina, 2,000 kutoka kwa Anatolia. Kuna mmoja anapiga hapa, ngoja nimsome tena.
Shilingi 10,000 Catherine Mtomola.
Ndio. Jamani Catherine, tunakurusha na tumekusoma na tunakurusha.
Hongera sana, Mungu awabariki. Na tukiwa wote hivi Ndio.
Anasema Kaka Gordon, shilingi 2,000 kutoka kwa Anatolia Kokushubira.
Ndio.
Ngumbi Koku. Koku. Hivi asante kwa kinani tunasemaje?
Ntusima muno. Koku hongera sana, hongera sana, Mungu akubariki.
Amina, amina sana. Afu akafika ukamwambia baba mkwe karibu chai. Unajua lazima atajua tu huyu mwali ana Mungu. Kwa kikombe hiki.
Kwa hata kama alikuwa na la kuvuruga, hata kama amekuja na la kuvuruga linaishia hapo.
Akifika anasema nimefika nyumbani kwa Mungu. Naam. Kabisa, kizuri sana.
Hata kama alikuwa amekuja kushawishi kitu tofauti ambacho kinaendana tofauti na maadili na miongozo ya kanisa, inabidi afunge break.
Ndio, ndio. Ndio. Naam, hapa tumepokea shilingi 2,000 kutoka kwa Olive Godfrey. Mungu ambariki sana.
Mungu ambariki sana, ubarikiwe sana Olive Godfrey.
Kwa kweli tunamshukuru.
Tunaendelea kuwakaribisha, namba zinapita kwenye TV hapo chini jinsi ya kulipia.
Ndio.
Kwa hiyo naomba sana niwakaribishe, msichoke, na hata kipindi hiki kikiisha tuendelee kuja.
Tuendelee kuja na tuendelee kurusha.
Tutapofika, kuendelee kurusha na tutaendelea kuwasoma.
Michango, ndio. Ndio.
Na tunaweka mfumo mzuri. Tutakuwa tunawapa taarifa Maendeleo.
Ndio.
Tumeshasema kwamba tunahitaji pesa milioni 550 kwa mwaka huu kwenye hii kampeni kwa ajili ya kufanikisha gharama za uendeshaji, lakini kuimarisha miundombinu, kuweka rasilimali watu, kuboresha kwenye rasilimali watu, kulipia leseni mbalimbali. Na unajua hiki chombo upande wa redio tumeshafika Dodoma, Morogoro, na tunajaribu kufikiria kwenda Tanga, ndo matayarisho yako hapo.
Ndio.
Kupeleka huko ni gharama.
Ndio,
Ni gharama. Na vile vile tunapojaribu kufanya hivi tunaboresha. Inawezekana Dar es Salaam kukawa na matukio matatu ya msingi na yote yanahitaji kuenda kurekodiwa. Kwa hiyo lazima tuboreshe miundombinu, vijana wawe na usafiri, vitendea kazi imara, kamera ambazo zinakuwa ni imara za kuchukua matukio. Kwa hiyo hizi zote ni gharama.
Ndio.
Kwa hiyo naomba tubebe umiliki wa pamoja kama ambavyo tunatembea kisinodi. Basi Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi ameomba kwamba tuwe na umiliki wa pamoja kwenye jimbo letu. Tusiseme hiki ni cha fulani
yote, na nchi yetu.
Na nchi yetu. Tusianze kuangalia kile ni jukumu la fulani. Sema hili ni jukumu langu. Usianze kunyosha mikono kulaumu wengine. Umeona kitu hakiko sawa, sema wewe shauri, unahisi ni nini kinatakiwa kufanyika. Kwa muda wa kuanza kunyoshiana vidole haupo.
Haupo.
Mjomba wa kutoka nje Hayupo. Yule mjomba ambaye alikuwa analeta zawadi, misaada, ni wewe mwenyewe unatakiwa kutegemeza Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini kutegemeza vyombo hivi, na hii TV ni kwa Tanzania nzima.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio kaka. Nzima. Kwa kweli tunaendelea kumshukuru Mungu.
Basi kuna shilingi 12,000 dada Rozi, nimepokea kutoka kwa Oliver Almanda.
Oh, hongera sana.
Oliver Almada, hongera sana, Mungu akubariki kwa hiki kiwango ambacho umetuma.
Mungu kabisa, kabisa.
Lakini vile vile Ana Mabala, nimepokea shilingi 500 kutoka kwa Ana Mabala.
Ndio.
Ubarikiwe sana Ana.
Amina.
Mungu akubariki mpaka ushangae.
Kaka Gordon, lile neno ni kutoka Mwinjili Yohane sura ya 17 aya 20, anasema wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kwa pamoja tutakapopeleka neno, tutakapopeleka habari njema yote popote, wale wakaamini, basi wewe uliyechangia ile habari ikaweza kuwafikia, Yesu tayari ameshakuombea na utabarikiwa sana.
Sawa. Ndio. Ndio. Ni kabisa. Basi Zeno Tarimo anasema nimevipenda vikombe na vipataje?
Ndio.
Nahitaji viwili, nahitaji peni moja. Yeye yupo Dar es Salaam. Kwa hiyo Sinza Dar es Salaam, Zeno Tarimo, fika Tumaini Media Tabata Dar es Salaam.
Ndio.
Ukifika hapa kwenye ofisi za Tumaini Media au piga namba kwa ajili ya mawasiliano 0754 29 27 99.
Ndio. Amina.
Ukipiga hii namba basi utaletewa, utapewa maagizo.
Ndio.
Inawezekana mkajiorganize hapo Sinza ambako upo Dar es Salaam, Sinza A, mkajiorganize wakawaletea vikombe.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo naomba uwe na amani, lakini kuna pesa zinazidi kuingia dada Rozi.
Sawa kaka. Na muda ume
Judith Chonya shilingi 1500. Judith Chonya, ubarikiwe sana.
Amina. Oliver Godfrey umemsoma eh?
Ni
Tunamshukuru. Sawa, tuendelee. Tumalizie afu tufunge.
Sevela Asei shilingi 10,000, ubarikiwe sana Sevela Asei.
Ndio. Jamani, tunamshukuru sana.
Oliver nimemsoma, Oliver Almada, ndio.
Lauriani Kihika shilingi 1,000 na tunamshukuru. Nafikiri tuishie hapa. Lakini endelea kutuma mpendwa mtazamaji, kwa sababu muda umetutupa mkono. Shilingi 2,000 kutoka kwa Noelina Ngora. Mungu akubariki. Muda umetutupa mkono, sasa tutafukuzwa hapa studio.
Najua tutafukuzwa sasa hivi. Mungu awabariki sana.
Naam.
Mmetusababishia furaha zaidi mimi na dada Rozi hapa.
Kabisa. Kipindi kimechangamka.
Yani kipindi kimechangamka, big up kabisa. Na moyo mtakatifu wa Yesu.
Ufalme wako, ufalme wako ufike.
Moyo mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Kwa hiyo tunaposema ufalme wako ufike, basi kwenye vyombo vyetu vya habari ufalme wako ufike.
Amina.
Nyinyi mwe na amani ya Kristu. Mungu azidi kuwabariki na tunawashukuru sana. Karibu dada Rozi kwa ajili ya kufunga.
Amina. Hadi wakati mwingine, ninaitwa Rose Gerard, natokea parokia Mtakatifu Clara Mongo la Ndege, na kaka yangu
Gordon Rwenyagira, natokea parokia ya Roho Mtakatifu Segerea.
Segerea. Tunakushukuru sana mpendwa mtazamaji, umetuunga mkono, kipindi kimechangamka. Hadi wiki ijayo, endelea kuitegemeza Tumaini Media katika namba hizo ambazo zipo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante sana mpendwa mtazamaji. Shilingi 2,000 kutoka kwa Daniel Stefan.
Asante sana.